Hello, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Bila kupoteza muda leo tunaanzia wapi? Tuliachia wapi? Tuliachia pale tukimwona Jaden pamoja na nani na Jojo. Jojo ameamka pale, ameenda pale kwa nyumba. So leo tunaanzia hapo hapo hapo. So wameingia pale mpaka kwa nyumba. Jaden kufika pale wameingia mpaka kitchen. Jaden akamuuliza vipi? Hivi ndio tutaishi? Naongea na unaamka unatoka. Akaambia ulikuwa unataka nifanye nini? So Jaden akamuuliza, hebu nikuulize, wewe na huyu kijana nini inaendelea? Jojo ana shout akamwambia, wewe nilikwambia nini? Si nilikwambia kuna kijana nataka kumkutanisha na nani? Kukutanisha na Mark. Okay, na akamuuliza na kwa ndugu ulikuwa unafanya nini? Akamwambia kwani ulikuwa unataka nianguke, ulikuwa unataka nimshike kwa shingo ama nifanye nini? So anaongea, anakuambia anaongea rude sana. Ulikuwa unataka nimshike kwa shingo? Akamwambia okay, na vile ulifika kwa farm kwa nini hukunicall? Akamwambia mambo ilifika kwa mob. Mambo ilifika kwa mob sana. Kidogo kidogo sijui yan sijui nini nini. Ulikuwa unataka nifanye nini? Haya, okay. So Jaden akaamua kurudi chini. Akamwambia anyway, I'm sorry, ni vile tu mambo imekuwa mingi na pia mimi nimekuwa na stress zangu tu kidogo kidogo. Pole. Okay, Jojo pia akatulia kidogo akamwambia okay, issue ni nini? Okay, na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa uwanja pale mahali kuna sherehe pale. Kuna ule jamaa anaitwa Paul. Paul amekamu hivi akaona nani? Akaona Val, akaona ule jamaa Amani. So Paul ni kama alikuwa anadaingi huyo nani? Anadaingi Val. So akakuja mpaka pale kwa Val akamuuliza, "Eh, Val, ni aje?" Val sasa hataki hata stories za watu juu mazee ako na Amani basi. So ni aje? Akaambia kwani unijui? Akaambia sikujui. Mazee amemuruka amemsema hata hamjui. Akamwambia kwani hujui kabisa? Yeah, akamwambia mimi sikujui. Akamwambia na si tulikuwa pale kwa harusi ya mamako pale. Si mimi nilikuwa pale, mimi ndiye naitwa Paul nafanya pale kwa hoteli ya Neema. Akasema mimi sikujui. Na akaendelea kufanya nini? Shughuli zake na nani? Na Amani. Yaani yeye hata anataka tu attention ya Amani tu. Ati ya Amani tu. So kidogo jamaa akaona watu wana swag yangu. So akakuja hivi akapata Ian pale, akamwambia Ian mambo, alikuwa amebeba gift fulani akapatia Ian. Kidogo tunamuona nani? Neema anamwambia hey, thank you so much. Akaambia mazee Neema pole, huyo ni huyo pole. Akaambia Neema pole, sikuambia nakuja, lakini Mark aliniambia kazi ikiisha naweza kuja. Akaambia uko tu sawa. We karibu, tafuta kiti hapo mazee, feel comfortable, relax.
So Paul akatafuta kiti pale akakaa. Kukaa kidogo hivi akaona hapana. Akaenda akarudi tena pale kwa Val akiwa pamoja na nani? Akiwa pamoja na Amani. Akaambia Val. Val sasa anamwangalia anamuuliza sasa unataka nini tena? Akaambia Val nilikuwa nakuja tu kusema pole kama nimekukosea. Akasema bro, mimi hata sikujui. Hatujaionana, mimi sikujui. Niambie stories za pole za nini? Mimi hadi sikujui. So kidogo nani akasema hapa nimeband na akachomoka. So Amani akamuuliza vipi kwa nini uko mrude hivyo? Akamwambia hapana, huyu jamaa huyu waiter tu hapa hivi. Huyu jamaa ni waiter. Sasa yeye ananisumbulia nini na mimi? Kwani kuserve mtu tu mara moja lazima kuwa anakujua? So Amani akamgeuka akamwambia na mbona una sound mrude hivi? Huyu jamaa ni kama unamjua. Vile unamwangalia hivi ni kama unamjua. Akasema ati hapana, huyu jamaa anafanya kwa waiter huko na mimi aliniserve mara moja, mimi namjua aje? Akamwambia una sound mrude, sikujua msichana kama wewe unaweza sound hivyo. Akasema hapana. Akasema yeah, una sound mrude, kwani unajaji jamaa juu ya job anafanya? So kidogo kidogo akiendelea kumsomea hivyo, Jojo akatokelezea pale. So Paul arudi akakaa chini. So Jojo akatokelezea pale na nani? Pamoja na Jaden. So akamgotea vizuri nini. So Amani akamwambia na ukuwe tu msichana mzuri kama nani? Kama Jojo. Ona Jojo amemgotea vizuri. Akamwambia hapana, hujanielewa, huyo ni Val. Akamwambia hujanielewa. Hujanielewa. Akamwambia hapana. Ungemsalimia tu, ungemsikizia tu anasemaje. So akiendelea kusimama hivyo, Jojo ameketi chini pamoja na nani? Na Jaden. So Jaden akaamua anataka kusikizia yule jamaa vibaya. Ameamua kuchukua nywele ya Jojo anamwekea hapa mbele. Sasa anatoa huko nyuma anaweka mbele. So yule jamaa anakuambia ndiye anashika ya moto. Amani ndiye anashika ya moto. Amani anashika ya moto ni kama hata alikuwa ameambia Jojo kitu. Akamwambia Amani ameshika ya moto. Anaangalia na Jaden hivi. So kidogo Jaden akaanza kucheka na nani? Na Jojo pale. But Amani wazee, we imemuuma. Sema kumuuma. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Mama Jaden. So kupeleka pale kwa Mama Jaden akiwa pale home, so ameenda paka bedroom. Kufika bedroom pale amechukua pillow, so akaishika akaihug akasema Jaden mtoto wangu. Najua nilikukosea lakini unajua how much nakumiss.
Najua nilikukosea lakini nakumiss sana sana. So nakutoa pale tena na kurudisha pale kwa function pale nyumbani pale. So tunaona Mark anaongea na Richard kiasi. So alikuwa anaambia Richard ya so ati jipe tu time Naomi ajifungue juu pia hiyo ugonjwa yenye ako naye at least, alafu kila kitu itakuwa sawa hata mkifanya divorce yenyu. Kidogo Richard akamwambia hapana, oh June, Naomi ni nani? Naomi ni nyoka fulani mazee yenye huwezi trust. So Neema akaingilia akasema Richard relax, wachana na hizo story. Mpe tu time, kila kitu iko sawa, nyinyi mtadivorce na kila mtu aende njia yake. So akiendelea kuongea hivyo kidogo Sharon akatokelezea. Sharon kutokelezea akaenda mpaka kwa Paul. Kufika kwa Paul, akamwambia Paul ni aje? Paul akasema poa, sikuwa na expect kuja hapa. So Paul ameingia maji, jua Paul anamuogopa, ameingia maji mbaya sana. So kidogo akamwambia, mimi niko hapa na nimetulia tulia tu hapa hivi kidogo. Paul akamwambia ni sawa. So kidogo Naomi akina Mark wakamuona na Neema. Neema akamwambia Sharon, hebu acha kusumbua mfanyakazi wangu. Sharon akamwambia, kwani mimi siwezi ongea hata na colleague wangu? So Paul akamwambia hapana, mimi sitaki tu kuongea na wewe. Akamwambia najua hapo nyuma tulikuwa tumefanya nini? Tulikuwa tumepitana pitana, lakini sasa hii ni mambo ya kitambo. Sasa hii ni mwanzo mpya. Na mimi sasa hizi ni mtu mzuri, nimechange, niko poa si kama kitambo. So kidogo Mark akaingilia akasema na by the way tumeona at least umeanza kurudi form, ule Naomi tulikuwa tunajua hata ameanza kurudi form. So Naomi akamwambia na by the way sijakumbuka kila kitu. Sijakumbuka kila kitu. Hii ni akaambia Paul, Paul niko hapo na kaka na wamadhi, tunaongea 1 2 3 alafu tuone itakuwaje. Okay. So nakutoa pale kidogo na kupeleka kwa Jojo. So wakati no before tufike kwa Jojo, so Paul ameingiza maji vile Naomi alitoka. So akina nani hapo, akina Mark pamoja na akina babake Jaden, no, not babake Jaden pale, guka yake Ian. Ya kidogo akasema ona vile nani ameingiza maji, Paul ameingiza maji. So kidogo tunamuona nani? Tunamuona Mark anashtua nani? Anashtua Paul, anamwambia nikuitie tena. Paul akasema hapana hapana hapana. So akaanza kucheka pale. So ile kucheka, Neema anakaribia Mark nini kidogo, George alikuwa anaona. So George akiona hivyo kidogo akaambia Jaden, hebu ona vile wanacheka cheka. So Jaden anamuuliza unasema? Nasema si huyo Mark, kwani huyo Mark huwa muoni? Huyo Mark, unaona vile amechukua responsibility ya babangu? Anacheka cheka hapo hivyo, alafu hii bash yenyewe na vile inakaa, ni bash yenyewe hata inakaa hata ikieleweki. So George akamwambia, by the way, hii ni bash yenye si ya rika yenyu hii. Hii ni bash ya watu ya rika ya chini, watu wa chini bana, si ya class yenyu. So George akasema Jaden umeanza tena. Akasema hapana, si wewe mwenyewe ndio umesema hii bash nini hiyo? Sema hapana. So Jaden akamwambia hapana, nimeanza kuona yule Jojo wa kitambo. Vile babake amekuja nimeanza kumuona yule wa kitambo. Nimeanza kumuona tena yule wa kitambo. So kidogo kidogo yule jamaa akatokelezea. Amani akakuja na nani? Akakuja na Ian. Okay, Ian kuja pale akaambia Jojo, Amani ameniambia zile foto zangu ataeka mahali fulani pale. Akamwambia hivyo ni poa. Umemwambia asante? Akasema yeye. Na amesema pia nikimaliza, nikipona mkono atanifunza nini kupiga picha. Wow. Akasema hiyo pia ni poa, huyu ni champe wangu sijui nini. Wakagoteana goteana pale kidogo. So kidogo Jaden mazee ikakuwa moto. Akauliza, nawe nikuulize, bila aliona nani Amani unaangalia na nani na Jojo. So Jaden ameamua bana kusimama kidume kidume. Akauliza manze, wewe ni nani, unafanyanga kazi gani, like umesoma lakini nini? Jamaa na ako na majibu zake ready. Akamwambia yeah, nimesoma, nimegraduate recently na masters sijui nini nini pale. Akaambia okay, pia mimi nimegraduate nini. So anasema na mahasira, hata mimi nimegraduate nini nini, na naenda na Jojo majuu kufanya nini, kuendelea kusoma. Tunaenda na Jojo majuu kuendelea kusoma. Okay, huyu jamaa akasema hiyo ni poa. So kidogo Amani akaongeza akaambia, Jojo, nimeona hizo picha nimekupiga mazee. Mazee you look nice. You look akamsifia sifia hapo kidogo. Jaden mazee akaona we hii imezidi. So kidogo Amani alikuwa anatoka anaenda. Kidogo Jaden akaamka anataka kufanya nini? Anataka kumpiga. Jojo akamshika mkono.
So kidogo Jojo akaenda akapigia babake simu, akauliza babake, kwani uko wapi? Babake akamwambia nimeingia Nairobi lakini nakaribia, kwani function imeisha? Akasema hapana, bado inaendelea. Akasema poa, niko nakuja. So kidogo tunaona Jojo amerudi. Kidogo na kutoka pale tunamwona Amani. Amani anatoka pale anaona Mark amekaa na nani? Amekaa na Neema. Akakuja akamwambia nataka kuwapiga picha. Imefika mausiku, nataka kuwapiga picha. Akawapiga picha moja, ya pili, kidogo akasema acha nipige wazee. So wakati alikuwa anataka kupiga wazee, ikabidi akuje karibu na pali Neema na Mark wako. Sasa akakuja hapo karibu. So wakati alikuwa anawapiga akasikia nani, akasikia nani, Neema akiambia Mark, Mark mazee, ona vile nani Ian ako happy. Na hii yote ni kwa sababu yako. Thank you so much mazee, umekuwa support system sana kwetu na tumefurahi sana. So Mark sasa akasema, Mark akamwambia hata usiseme, hata usitaje, don't mention it. Ian, mimi nitampenda sana Ian kama mtoto wangu, kama huyu kijana wangu. Nampenda sana Ian kama kijana wangu. We, huyu jamaa akasikia Amani, na nilikwambia na mapema sana Amani kuna kitu agenda yake ni tofauti kidogo. Si tu alikuwa anakuja kusoma ama nini, kuna kitu anatafuta kwa Mark. So vile alisikia hivyo Mark akisema nitapenda Jaden kama kijana yangu, jamaa akaacha kupiga picha, akashtuka na akamwangalia. So kuna kitu tutakuja kujua hapa hivi. Huyu kijana ni kijana wa Mark, amekuja na design. Anyway, so kidogo kidogo tunasikia pale kina nani wanacheka, kina nani, kina Sharon wanacheka pale, wanacheka, wamama pale wanacheka. So wakicheka hivyo, kumbuka ni Sharon pamoja na ule shosho pamoja na wamama wengine hapo. So wameanza vitina. So wamama wakaanza like, huyu mzee bana anashughulikia mtoto mwenye babake alipotea. Ati babake alipotea, babake alipotea wapi? Sasa huyu ni Sharon ameanza kusema, si nilisikia mtoto wa huyo mtoto wa bibi bwana wa Neema alipotea. So wameanza kusengenya pale ati hey, hakupotea, huyo ni Sharon. Sasa hakupotea, walidivorce tu, lakini sasa amerudi. So ameanza fitina hapo sasa amerudi, anataka tena warudiane na bibi yake. Hao mama akasema na sisi tulisikia walikuwa wamedivorce. Akasema hakuna kudivorce, walikuwa wamedivorce. Ilikuwa ni uongo. Kwa hiyo divorce kuna kitu hawakuwa wamemalizia. So Isabel anamwambia achana mambo yenye hujui, achana mambo ya wenyewe nini nini. Akamwambia wewe acha mambo yako hiyo bwana. Mimi sasa hivi usinione hivi, mimi najua kila kitu.